Dosari.
Najiona kama nimewaletea mkosi kwenye familia yetu. Nimekuwa kama mtoto yatima, ila nilienda kituoni na baba huyu mtoto kakamatwa. Hivi ninavyoongea yupo polisi, ila kinachoniliza, kesho ni siku ya kwenda kituoni na sina tabia ya nauli.
Dosari. Dosari.
Halo. Salama tu. Niko sawa. Ah, kazi inaenda vizuri.
Kaka, niko sasa kwenye nyumba ni vurugu tu, hakujatulia kabisa. Kuna mdada mmoja amekuja, anajiita Tishi, amekuja amenifanyia vurugu, anaongea maneno hata sielewi.
Na haitoshi, kuna mzee amekuja.
Habari yako kijana?
Salama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Nimemkuta kijana anaishi nyumba kubwa.
Ndiyo, mamkuta yupo.
Naomba unitie.
Ndio mimi.
Ndio wewe. Wapangaji wengine na mwenye chumba hiki naye.
Wametoka mara moja hapo.
Wewe ndio siku mbili tatu zilizopita uliongea na binti yangu
Binti gani?
Tishi.
Ndio niongea naye.
Hivyo kijana, ujasiri gani ulioupata wewe ukakusanya hela humu unaendelea kuzila na kuzitumia? Kwa mamlaka gani? Una kazi ya kupika pika jikoni kama mtoto wa kike. Vaa kanga basi.
Hapa mimi nimeachiwa na familia. Niambia nisimamie hapa.
Familia ambayo sisi hatujui. Tambua hii nyumba ni ya binti yangu Hamisa na mumewe. Mimi ndio nimewalea mpaka kuweza kupata hii nyumba. Kwa hiyo unajichukulia pesa kirahisi rahisi tu kwa sababu amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Sielewi ameenda wapi au mmemloga. Tambua kijana, kuna jela na gesti. Vijana wenzio wanaongea, wewe ulijua hilo? Sasa basi, wewe utanitambua kwamba mimi ndio Kunguwele.
Ndio hivyo.
Na natarajia kumalizia hivi karibuni. Eh, sawa. Nahisi wiki ijayo nitarudi. Kuna sehemu nimefikia, sikufikia hotelini. Ongea tu, hamna shida. Ametoka. Mm. Ah, sawa. Aya, sawa. Aya, poa.
Kwa hiyo nilikuwepo, naomba unisaidie.
Labda nikuulize kitu. Wewe aliyokupa ruhusa ya kuishi hapa, kukusanya kodi za wapangaji ni nani?
Ni familia yangu ndio amenigia mamlaka ya kusimamia hapa. Lakini kwa sasa kwa jinsi ninavyoona hamna kitu kabisa, ni vurugu tu.
Mm. Ah, see. Hili swala saizi kwa lilipofikia linahitaji msaada wa kisheria, kwa sababu hapa tayari kuna familia mbili hizi, familia yenu alafu kuna familia ya huyo mzee kina Hamisa. Sasa lazima tu taumizana, taumizana kweli. Sasa ni afadhali sheria iingilie kati ili ijulikane kwamba ni kama haki, nani apate haki, lakini hivi hivi tu hapana, kwa kweli. Sawa. Sasa mimi hapa na namba za wanasheria wengi sana, wengi wengi sana, hii, wengi sana, lakini nikitulia nitaangalia kwamba ni mwanasheria gani ambaye anaweza akashughulikia vizuri shauri lako.
Nitashukuru kama nitafanikiwa.
Usijali.
Rafiki yangu mpendwa, mimi nashukuru sana kwa mapokezi yako ambayo umenipokea. Ila kilichonileta nimeshakimaliza. Kwa hiyo kati ya kesho au kesho kutwa ninarudi Tanzania bara, Morogoro.
Sawa shoga yangu, nimekuelewa. Lakini mpenzi, mbona unawahi kuondoka? Pia isitoshe, unajua tangu uje hapa uko busy sana na mambo yako.
Wewe nini? Wewe mniachie uchizi bwana, nini lakini?
Nisikize kidogo.
Nini?
Najua kila kitu chako. Na leo sikubali mpaka unipe. Sivyo? Mwambia Ngoma.
Hebu niache bwana, niachie uchizi wako huko.
Kuchia.
Niache. Niache bwana, nini bwana unakuwa hivi wewe? Katumani, unajua mimi nitamwambia kaka Ngoma, wewe mbona unakuwa hivi lakini?
Itakuwa vizuri sana kama utamwambia Ngoma. Mimi naumia mpaka mjomba.
Hebu niachie ujinga jinga wako huko.
Leo sikubali.
Katumata nini lakini wewe uko
Sikiza kidogo. Ni mimi uwe mpole.
Katumata unaniumiza bwana, niache. Unaniumiza bwana.
Tulia. Tulia. Ni mimi uwe mpole.
Katumata nini lakini?
Nini sasa? Shaanza kujichekelesha yani wewe bwana.
Hamna, mbona kawaida.
Haya, niambie. Hivi yule kijana unamuonaje? Ni mstaarabu? Maana isijekuwa tumekubali kufanya kazi yake afu mwisho wa siku akaja kuomba show.
Yaani kwa vile ninavyomuona yule mkaka, yaani ni bonge la mstaarabu, afu anaonekana ni mtu kazi, hana masuala ya mapenzi kabisa kwenye kazi.
Maana vijana wa siku hizi. Ngoja tuone anakuja na swaga gani.
Sawa.
Hata hujapata muda wa kukaa tukapiga stori zaidi, tukakumbushia mambo ya shule. Unaniaga unataka kuondoka kweli?
Hapana shoga yangu. Ila natakiwa na wewe uje Morogoro. Maana si unajua kitambo.
Kweli shoga yangu, usijali, nitakuja tu huko. Na nina imani nikija huko tutaenjoy zaidi. Na imani tutakumbushia mambo ya shule, tutapiga stori. Usijali, nitakuja.
Basi sawa, mimi nikushukuru sana. Nakushukuru sana sana.
Poa, usijali, tuko pamoja.
Asante pia.
Nashukuru.
Haya.
Karibu. Karibu mchungaji. Karibu kae. Sijui unapendelea kutumia kinywaji gani?
Kuna juisi.
Ya, ipo.
Tapendeza zaidi ukinipatia juisi.
Haya, ipo sawa.
Mume wangu,
Naam.
hivi unajua binti yetu sasa hivi amefikia kwenye mawazo mabaya sana.
Mawazo gani?
Yaani binti yetu anasema anaona yeye bora ajiue kuliko kuendelea kuishi maisha ya humu ndani ya kutukaraisha. Anaona sisi tunamwona yeye kama mzigo.
Sasa yeye ni mzigo vipi? Au sisi tunamkaraisha vipi? Yeye hali humu nyumbani?
Nakula, navaa.
Avai?
Sasa yeye kinachomkaraisha nini? Tungesema sisi kwamba ndio anatukaraisha kwa mambo yake aliyotufanyia, asingeweza kutia hasara kiasi kile. Sisi tulimpeleka shule akasome, awe na elimu ya juu, sio kwamba tulimpeleka shule aje na ujauzito. Hilo alipo kabisa hilo. Sasa yeye ndio alitukaraisha, sio sisi.
Karibu.
Asante.
Dati, kama nilivyokuambia, huyu ndio Mr. Ngoma.
Oh. Nafurahi kufahamu.
Mr. Ngoma, huyu anaitwa Dati.
Nashukuru kufahamu pia.
Asante boss.
Sasa nimekuwa na mambo mengi sana, lakini leo nikaona nipite tu tumalize hili swala. Na nilikutumia soft copy mtandaoni. Sijui ulisoma.
Yeah, nimesoma.
Ukampa na Dati?
Yeah.
Dati. Umeelewa?
Kabisa.
Umeelewa wote?
Ndiyo, tumeridhia.
Sasa mimi nafikiri saa hizi tumalize tu hii kesi. Soma tena nini alafu tumalize.
Mume wangu, binti yetu anasema ameshaenda kumshtaki mtuhumiwa aliyempa ujauzito, na kesho ndio siku yake ya kwenda kituoni. Na hivi ninavyoongea mimi na wewe, tayari mwanaume ameshakamatwa, yupo ndani. Naomba tumsaidie mume wangu.
Sasa huo ndio uongo usiotaka mimi.
Kweli.
Mara ya kwanza tulimuuliza akasema ujauzito yule alimpa amjui. Sasa leo unasema kwamba huyo mtu kapatikana, kaletwa na jini?
Ndio, na tayari ameshakuwa ndani.
Nasema huyo mtu kaletwa na jini au kaletwa na shetani? Sitaki kabisa habari zako hizo.
Tumsaidie.
Sitaki, nimekwambia sitaki. Kwa sababu vitu alivyonifanyia mimi havinipendezi kabisa. Alafu inaelekea kwamba wewe kwa pamoja naye. Na ndio zile methali zinazosema kwamba mtoto wa kike rafiki yake ni mama yake. Hapa ndio nimeshagundua hapa. Huo ndio kweli kabisa. Sasa mimi nakwambia mimi sitaki. Kumbe namtetea kwa upumbavu aliofanya. Yaani mimi nipoteze fedha zangu, alafu yeye niwe naendelea kuishi naye vizuri tu, alafu mnaletea mambo ya kipumbavu. Sikiliza mama mimi.
Sitaki uniletee matatizo niende nikafungwe jela kwa upumbavu wenu mliokuwa nao nyinyi. Sawa? Kitu gani cha kijinga jinga bwana?
Naomba tumsaidie.
Nasema mimi sina msaada naye. Hizo fedha nilizozitoa mimi, kama ingekuwa ni wewe, sidhani kama wewe ungeweza kufurahi.
Yule bado ni mtoto wetu.
Ah, mimi sitaki habari hizo za kijinga bwana. Sitaki kabisa. Chao nikome kabisa. Mbavu.
Dosari.
Asante.
Huyu binti tayari ushamharibia maisha yake.
Baada ya kulumbana malumbano mengi, kwa nini tusiwapeleke hospitali wakapime DNA? Huko itajulikana mbivu na mbichi.
Huyu baba ndiye alionitoa usichana wangu.
Dosari.
Lingekuwa fungu hivi nani angelichagua?